Kuna shughuli kama maulidi. Kijola changu sikashanipindia wewe fundi, maana mafundi wa hapa nao jamani da. Kifika tena mama, oh subiri siji zigizaga sijiuzi. Mimi tena nishakoga nishapaka wanja wangu. Shughuli leo kwa maulidi leo. Na basi nikikosa ile siwezi, haiwezekani kabisa. Lazima niende. Yaani kama haijaisha imitumbua. Iacha hapo, peleka dukani pale kwa nani, kwa Omari, naondoka zangu. Ah.
Za asubuhi.
Sawa.
Ndugu yangu, jana nimeibiwa kuku.
Ah?
Ehe, jana kuku bandani wameingia 9, nao kuku 10 wameingia 9.
Ndiyo mwanangu.
Nimeenda pale kwa Bibonge anasema hajamuona. Nimeenda nyumba ile pale pia wanafuga fuga kuku hakuna. Na wewe mwenzangu kuku unafuga, ndo nakupa taarifa mimi kuku wangu kaibiwa.
Ndiyo. Wewe jana umewasubiria wote mpaka saizi hujamuona hata mmoja.
Ndio.
Umemwona wamekuja wameingia ngapi?
Wameingia 9 na kuku 10, nipe kwanza vitumbua.
Huko 9.
Yaani mpaka naishiwa nguvu yani.
Pole mwanangu, nikupe vya moto au?
Nipe hivi huku, hivyo vya moto sana, nipe hivi huku. Maswa upuiza puiza mimi hata tena sitaki.
Yo, sasa mimi kuku jana nimemuona. Lakini mazingira niliyomuona huyo kuku, mwanangu una kifua mwanangu.
We. Kifua sio nacho kwa sababu gani? We mimi niambie alochukua kuku wangu. Mimi nitakustiri.
Mwanangu. Maana huyo nilomkuta na huyo kuku jana. Mkorofi anasifika mpa mtaani, watu wote wanamuogopa.
Sasa mimi kwa hofu yake unanitisha. We niambie mimi nitakustiri sikutaji.
Maana usije ukanifanyia kifua cha ngado hapa kipindi cha masika. Ya watu hapa baba napo kwako. Mimi tena
We mimi nitajie alochukua kuku wangu. Mimi sikusemi. Niambie tu aloiba kuku wangu. Mimi sifanyi chochote.
zombi unamjua?
Eh?
Eh? Ya. Na ushakuwa ndugu yangu tena wewe. Kitendo kinachofanyika mimi wewe na kuishi. Hivi ushawahi kukaa siku mbili tatu kuna siku?
Ya simu. Sasa wewe nije nikusikie.
Ndio nimekuta ndugu yangu, yani nimekuta rafiki yangu kama ni ndugu yangu na wewe ushakuwa ni ndugu yangu. Kwa hiyo la kwani la kwangu mimi. Hivi kwani mnavyokaa na kuna siku japo hata siku moja wamekwambia habari yoyote kuhusu wewe? Wanavyokuzungumzia vibaya huyo siku jamani, anavyokuzungumzia vibaya. Yaani mpaka aibu.
Vibaya.
Wenzako si kikundi chenu kile cha kutunzana masofa na makabati. Wenzako wote ikifika zamu ya siku kashatoka na mkakabati mama. Ndani una mdina seti. Si zamu ya Samira kashatoka nalo. Kila ikifika zamu yako ya bibi dolo. Unatoka na kishinga 2000. Wewe vibaya. Mimi mpaka leo inaniuma. Bibi kwenye vikundi unawachosha wenzio. Kutwa wenzako anaenda wewe kumbe naongea na nani? Naongea na wewe. Unawachosha wenzio, wenzako wanavyotunza wanatunza mikabati na midina seti ndani ya makabati. Wanatunza magodoro na vitanda vyao pamoja na mashuka ya Kigoma. Bibi wewe ukaenda kutunza shilingi 2000 mkononi, una visani vyako seti moja mtu. Unaenda navyo pale. Wenzako wamekuvumilia, wamekuchoka. Wanashindwa tu kukuambia kuna kikundi chao utoke, lakini mimi ninachokuambia ndugu yangu, habari ya mjini ndio hiyo. Siku anakutangazia kote. Yaani watu wote wanajua mambo yako. Na kama ungekuwa unataka kujiunga vikundi vya kujiunga kwani vidogo mwanangu. Ungetaka kujiunga kikundi bora hata ungejiunga kikundi cha uchao. Ungeonekana una nafuu. Tena
Leo jamani, siku hizi. Mawazo.
mawazo gani shoga yangu? Na leo kuna wadogo zako na waona.
Mapacha watatu walaze.
Mapacha watatu jamani, sisi kwa kuna kiana.
Nimetoka kuwatoa auti wadogo zangu.
Ndio dada yenu hapo mwambieni.
Unafikia nani? Kiana?
Wewe hujui?
Unamaanisha nini?
Mwambieni tuna dada si ndio huyo? Wewe unatangaza kwa kina siku dada yako akakununulia miatu kama miboti.
We, bitikisa nini?
Sikiliza. Na huyu na huyu naye.
We kwani nimeku
Umeona hivyo hivyo na yeye. Naye, oh, mi dada nakwambia kaniletea dela, yani hata sijalipenda dela kama la kunyonyesha watoto wa pacha.
Hivyo hivyo umemletea nkadela si kama ananyonyesha watoto mapacha. Na kwamba mimi mdela nikivani unanichukia nitamani tena udekie. Wewe umekuomba.
Zuu, mimi nimekuletea mdela kama kunyonyeshea.
Hamna
Kwa nini usingeniambia pene nakuletea kwamba huu mdela mbaya ni mimi nikauchukua? Eh?
Nini unataka kuniambia nini?
Wewe mimi. Mimi nimekuletea viatu kama maboti.
Umbea nini? Hujasema?
Anatugombanisha nini? Huyu bibi mimi najuaga ongeagi uongo.
Bitikisa mbea dada.
So usininyamazishe.
Unamwangalia nani?
Bitikisa najuaga ongeagi uongo hata siku moja.
Mimi ndo naondoka zangu. Ngoja nikachukue vitu vyangu niende zangu kapike.
Eh?
Haya, mwambie pia dada yenu hapo alokuleteni viatu kama miwote.
Hivi nyinyi ni watu gani msiokubali msaada nyinyi? Ni yenu kunizalilisha. Mnataka mtaani wajue kwamba mimi nawanyanyasa.
Hamna dada, sasa tujaongea hivyo, Bitikisa mbea tu.
Wewe sasa nasema hivi. Nafika nyumbani. Naomba hilo dela vua, viatu vua, maboti. Niachie maboti yangu na niachie dela yangu la kunyonyesha. Mnapofika nyumbani kusanyeni vilago vyenu kijijini.
Basi
Sina msaada za hapo.
dada usifanye hivyo.
Don't touch me. Please niache.
Tusamee dada yetu basi, tumekosa, tusamee, haturudii tena.
Sina msamaha zaidi hapo. Mmeshanichafua vya kutosha. Niache.
Sasa itakuwaje? Na ulikuwa unaongelea wapi maneno? Ndugu yangu acha. Sasa itakuwaje? Haya, tuondoke tukasikilize.
Nyumbani kwenda chakula kimeisha. Lakini
Jamani. Maana habari nilivyohadithieni. Muone huruma kisha mnipe pole.
Umefanya nini?
kwanza nikae chini maana yake.
Umefanya nini?
Umefanya nini? Mimi maisha haya kwa kweli mwenzenu nimechoka. Niliko nahitaji ndoa kwa kweli, niolewe. Lakini nilipohangaika hangaika huko nimeona kitu. Huyu mamangu ayale, si mnamjua Bibonge? Ndo ananichawia. Yaani ananichawia mimi nisiolewe. Nihangaike tu ina dunia kila siku. Sasa maisha haya mimi nimeyachoka jamani mwenzenu. Sijui hata nifanye.
Kwambia nani kama anakuchawia?
Wewe naye. Nimekwambia kuhangaika hangaika kwangu.
Alivyohangaika huyu huko kwa wataalamu sijui kama ndo wapi. Sisi Waswahili tunahangaika kwa waganga.
Ndio sasa kumbe tena.
Kwa ndo amekwambia mama.
Huko mamangu. Tunakaa tunapanga story vizuri. Kumbe mwenzangu mchawi.
Masikini wewe.
Mbona fanani na bibi?
Sasa kila siku au shogangu mimi sina. Lakini kwani siwe nacho? Kwani mamake mzazi yule? Yule leo umemlia taimi zake bisungwe.
Da Samira. Sasa ndio ushauri.
Sasa naona una huruma nini? Unaona mimi anavyonifanyia mazuri?
Inamloga mwenzake asiolewe, asizae mpaka leo hii. Kisa gani?
Ah, mimi ushauri hata sijananili, sijalizikana umpige bisu.
Basi niambie wewe una ushauri gani?
Mimi sina ila lakini sio
Hivi wewe yule mtu mkubwa mzima ashindwe kufanya mambo yake usiku na mchana, kazi yake kunichawia mimi tu. Maana yake nini?
sasa ndo umpige.